Kakamega. Willy Lusige, natumai unanipata kikamilifu asubuhi ya leo. Pengine utuambie, naona hapo umezingirwa na baadhi ya sijui kama ni waendesha boda boda ambao wamevalia sare zao. Hebu nieleze wamepokea vipi msaada huo na pengine unanuia kuwasitiri kwa kipindi kipi?
Na wamepokea msaada huu kwa tabasamu, manake wengi wao wamekuwa wanalalamika kwamba katika siku za hivi karibuni tangia ile ilani ya kutokuwa nje ilipotolewa na waziri wa usalama wa ndani, wamekuwa na changamoto, manake abiria si wengi na pia hawajakuwa na nafasi ya kuweza kupata ule mtaji ambao umekuwa ni muhimu zaidi kuhakikisha kwamba labda wanapata kopo la uji nyumbani ama pia kupata ile sahani ya ugali. Manake wanasema wateja kwanza wamepungua, alafu pia idadi ya muda ambao wanafanya kazi yao imeweza kupungua sana, ndiposa wamekuwa na changamoto za kuweza kujikimu kimaisha. Ndiposa leo Wasamaria wema wakaamua kuja hapa na kuwakabidhi vitu vidogo vidogo ikiwemo unga na sukari pamoja na mchele ili waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida, na wasipoweza kupata ile fedha ambayo wanapata kwa siku, basi hawataweza kulalamika sana, manake angalau wameweza kupata unga. Na hili ni eneo la magharibi ambapo unga wa sima ni muhimu zaidi. Kwa hivyo wengi wao wamekuwa wanalalamika hawawezi kupata fedha za kutosha, lakini leo hii angalau wameweza kupata tabasamu kidogo baada ya kupokea kila mtu lile furushi lake la unga, na kando na hayo wanapatiwa mchele na sukari na Wasamaria wema ambao wameweza kujitolea ili waweze kupata hivyo vyakula. Na ni jambo ambalo linatoa mtazamo mkubwa ambao labda tunatarajia katika siku za hivi karibuni, ikiwa hawataweza kupata vyakula, watu kama hawa wanaweza kuwa hatari hata kwa masuala ya usalama, manake tumeona visa vya ukosefu wa usalama vikiongezeka hususan katika eneo la magharibi, kwa kile ambacho kinadaiwa ni kwamba hawa waendesha boda boda ambao hawajakuwa wanapata fedha za kutosha wameweza kuchukua hii nafasi ya kuwepo kwa hali ya kutotoka nje kuweza kuwavamia watu na kuwatishia kwamba wao ni polisi na kuwaitisha fedha. Ni muhimu tu baadhi tuzungumze na wale ambao labda waliweza kufika hapa. Tutaanza na jina lako, na naomba usonge nyuma mita moja tafadhali. Tuambie jina lako na mbona leo mkaamua kuja hapa kuwapatia unga.
Mi naitwa Buchichi, mkazi wa hapa Kakamega, na pia kama mkazi wa hapa pia mi ni kiongozi katika hii kaunti. Na kwanza kabisa sisi tunakubaliana na serikali kwamba tuna support hiyo curfew, lakini kile ambacho sisi tumepata leo ni kwamba watu wetu wengi wanajaribu kukataa hii mambo ya curfew kwa sababu hawana chakula kwa manyumba. Kwa hivyo tumekuja hapa tukiongozwa na aliyetudhamini leo anaitwa Fernandes Barasa, ikiwa ni kielelezo kwa viongozi wengine kuanzia kwa ma MCA wetu kukuja mpaka gavana, kufikia gavana mpaka na wa national leaders. Tunasema kwamba kama wanataka kuweka hii lockdown ama hii curfew, tunawaomba pia washughulikie hawa vijana wenye wanafanya biashara hapa, hawa vijana ambao ni boda boda, kwa sababu hawana pato la kukaa kwa manyumba zao. Kwa hivyo sisi tunauliza tu serikali na viongozi wetu wote wajiike kwa mfano ya huyu Fernandes Barasa na ile amefanya, pia nao wapate kufanya nini? Kufanya hivyo.
Na labda tunatarajia pia, kwa sababu visa vinaongezeka, labda serikali inaweza fikiria kufunga kabisa, ambayo tunaita lockdown. Labda unadhani sasa changamoto kubwa, manake watu kama hawa hawana mtaji, hawana fedha, biashara zimeharibika, unadhani serikali inafaa kufanya nini kitu kama hicho kikiweza kutokea?
Unajua lockdown tukitaka ifaulu ni lazima tujue hawa watu watakula nini kwa nyumba zao. Lakini tukisema tufanye lockdown na hawa vijana hawana pa kukula, itabidi waende kuiba, na wakiiba itakuwa ni kupenda kwao, ni kwa sababu hawana hitaji.
Mtazamaji, tukimalizia tu, wewe ni mwendesha boda boda, karibu hapa, naomba usimame mbali kidogo, tufahamishe jina. Umepata kifurushi cha unga leo, watoto watakula sima, na kesho je, manake biashara imeharibika?
Mimi naitwa Lazarus Funa Juma, ni chairman wa Boda Boda wa Sacco ya Kakamega. Nasema kwamba this is a good gesture. Yes, tunatarajia mengi kutoka kwa viongozi wetu. Fernandes Barasa amefanya kitu kizuri sana kutuletea unga. Ingawa it is not enough. One packet hao watu it's not enough. Tungependa iwe total lockdown wajua kwamba wananchi wa Kenya wanakula nini, wanakunywa nini, ili hii ugonjwa tuisimamishe. Usiku peke yake haitoshi, pia kazi peke yake haitoshi, kiboko haitoshi kufukuza ugonjwa. Ni kuact kama serikali ya Kenya inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mwenye tunampenda, Rais Uhuru Kenyatta, aweze kufanya total crackdown, lockdown ili watu wa Kenya ugonjwa iende mbali. Lakini tufanye mzaha ya kutangaza hapa na pale ya kwamba inaongezeka, mimi nahofia sana namba inaenda ikienda juu, lakini ni mambo ya kutangaza tu. Oh, tuache tufanye usiku. Usiku haitoshi, inatakana pia mchana tufanye, tusifanye kazi.
Tukae, lakini serikali ya Kenya si masikini, ni tajiri sana. Wakikaa every household kitu kidogo kidogo, tukae 2 weeks, it is enough kusimamisha hii ugonjwa wa corona.
Labda kumekuwa na ukosefu wa usalama, wanadai nyinyi wana bodaboda na vijana mnatumia nafasi hii, labda imekuwaje? Manake tumeshuhudia visa vingi vikiripotiwa katika vituo vya polisi katika eneo la magharibi, mbona mnaamua kuingia katika uhalifu?
Hiyo ni ukweli hasani ya kwamba wanabodaboda wanapotoka town wanafukuzwa na polisi, enda nyumbani. Wakifika kwa junction karibu nyumbani wanafukuzwa na wengine, nafikiri ni makaita sao, na kunyang'anya kidogo yenye amepata hiyo. Sasa hali imekuwa ni pata mshika, hata hujui unaenda wapi. Nyumbani wizi imeenea, kwa sababu na wizi inasababisha na kukosa hela kwa mfuko zao, kwa sababu wako njaa, hawafanyi kazi. Tukifika nyumbani huko unahofiwa kuibiwa. Town unafukuzwa na polisi na kuchapwa kwa sababu ya ugonjwa. Hii ugonjwa imetuletea changamoto nyingine kubwa sana. Kwa vijiji tunaibiwa, town huwezi kaa, unafukuzwa na polisi.
Kwa hivyo mtazamaji wetu, tutakuwa tunafuatilia. Ilikuwa tu ni hali ambapo baadhi ya wale watu ambao wameweza kujitolea wamekuwa na wakabidhi hawa waendesha bodaboda vifurushi vya unga wa sima pamoja na baadhi ya bidhaa ambazo wanahitaji kutumia nyumbani, kutokana na kwamba wamekuwa wanalalamika kwamba biashara imeweza kufifia, na kando na hayo pia ile ilani ya kutokuwa nje imeweza kuwalazimisha wengi wao kupunguza kwa kile kipato, na pia kwamba wasafiri ni wachache. Kwa hivyo wanakabidhiwa tu kama kupewa zawadi, lakini wanalia hawajui siku za usoni, uchumi ukiendelea jinsi ilivyo, basi wanasema kile ambacho wanaomba ni serikali kuu kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata vyakula katika boma zao na hivyo kuweza kuwapa ile fursa ya kupunguza shughuli zao mijini. Wa kesho.
Naam, asante sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo.